Ni baada ya kusota rumande kwa takribani siku 72, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru mfanyabiashara Yusuf Manji na wenzake watatu waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Mbali na Manji, wengine walioachiwa huru ni meneja wa rasilimali watu wa kampuni ya Quality Group Limited Deogratias Kisinda, mtunza store Abdalla Sangei na Tobias Fwere. Wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa Kishenyi alimweleza hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi kuwa wameomba hati ya kumtoa gerezani na kwamba mkurugenzi mkuu wa mashtaka DPP kwa niaba ya jamhuri wanaiarifu mahakama kwamba hakusudii kuendelea kuwashtaki Manji na wenzake katika shauri hilo. Shauri hilo limeondolewa chini ya kifungu cha 91 ibara ya kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Baada ya kueleza hayo, wakili wa Manji Hajra Mungula alieleza kuwa sheria inaruhusu DPP kufanya hivyo. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Shaidi alisema kesi hiyo imefutwa na kuanzia sasa washtakiwa wapo huru. Hakimu Shaidi aliwaambia, nendeni nyumbani, hamkamatwi, hakuna kesi, mpo huru, wakati Manji na wenzake wakiwa hawaamini kama wameachiwa huru. Katika kesi hiyo, Manji na wenzake watatu walikuwa wakikabiliwa na mashtaka 7 chini ya sheria ya uhujumu uchumi na usalama wa taifa kwa kukutwa na vitambaa vinavyotengenezea sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 na mihuri. Kwa sasa Manji anakabiliwa na shtaka moja la kutumia dawa za kulevya katika mahakama hiyo. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.